Elorete eboikintu yiok
Sawa. So akianza kuongea
darou mono.
32. 32 years. Josephine Akai.
Akae.
Yes. Nianze tunipatie
Washafunga job.
Au ni mpaka kesho.
Oh. Haya, Mwangi.
Aha.
Ni kutomoka ama kutomoka sasa.
Hello?
Ah, so tunaongea na wewe na nani mwingine? Ama ni nani? Aha.
Hata hao wanaona watachukua hiyo kanisa.
Eh? Tena unaitwa nani?
Ona. Eh.
Ala.
Nasema ni vitu zinatoa watu.
Ni vitu ya kutoa watu damu hii.
Eh, anasema ina uchungu. Si mzuri hiyo kitu.
Sasa tafsiri kukalinga.
Mwingine atafsiri kwa lugha kwa Kiswahili.
Ni sawa.
Hiyo kali tafsiri. Hiyo tafsiri.
Ni sawa.
Kana mpaka na 07 ngona tu.
Naona ikifanya nini? Sasa inabidi una mconvince.
Hii kazi yote iko changamoto yake.
Wallahi. Sasa kama
Hata jaka bali mkuta mimi kuta hizo nadhani kuna.
Chukua hiyo kanisa juu sasa mzee yake ni mshirika wa hapa ndio amepewa.
Oh.
Akiangalianga church.
Ni kama watchman. Aha.
Mzee wa nani wa dada ya huyo msichana.
Mzee wa dada yao.
Unaenda na gari. Naenda town.
Nani mamtoni ndo angi.
Iboyio akatoki aizunguk kanisa kore kinakini.
So iber ni kilipite ya kilipite ni ko najo. Kingarak.
Kwa majina naitwa Jackson Ekale Echwa, niko sehemu ya Laikipia, ndo nyumbani area. Sisi tuko na shida kidogo ambayo tumepata kupitia dada yetu. Alikuwa ameenda kufanya kazi kule Saudia, na alipoenda pale akapoteza maisha. Alipoaga na hakuwa in contract, alikuwa anatafuta vibarua zake kule na akaaga. Sasa kile tunaomba kama sisi jamii, hatuna uwezo yoyote na hatuna nguvu yoyote. Tunaomba serikali na pia wengine mweza kutusaidia bila tunasapata ile mwili kufika mahali tuko, na mahali pia pa kuzika si hatuna, tuko tu hivyo. Na mahali tumekaa hapa sasa ni tuko kwa uwanja ya kanisa na hatuna mahali petu penyewe haswa ndio wapi. Kwa hivyo tunaomba wadhamini pia kama wanaweza jitokeza waweze kutusaidia ndio tuweze, ile gharama imekuwa kubwa sana, hatuna uwezo wa kusafirisha hiyo mwili mpaka mahali hapa kutoka kule Saudia. Yes.
Pengine unaweza tuelezea alienda vipi, alikuwa anaenda kufanya nini na ilikuwa lini?
Alienda 2021 na alienda kama kazi kwa miaka 2 ile contract. Sasa alipofika pale ile contract iliisha, hakuweza kurudi. Sasa alikaa pale mpaka mwisho yake. Yes, na akaaga akiwa kule. Sasa tukapata ripoti kwa mitandao kwamba kuna mtu hivi hivi, kuangalia tukakuta ni yeye, na tukapata kweli ameaga, na si hatuna uwezo yote, Tukapata kwamba amepoteza maisha huko. Sasa tukapata ripoti yetu hivyo na tukapata kweli ni yeye, tukaconfirm ni yeye, tukajua kweli ameenda.
Ilikuwaje akaaga na
Alikuwa mgonjwa kwa kupata na ile ripoti tuliyopata, alikuja akakuwa mgonjwa mahali pale mpaka akakuja akafariki.
ilikuwa lini?
Aliaga tarehe 10 hii mwezi wa Disemba, ndio tulipata ripoti kamili ya kwamba ameaga. Yeah.
Kwa hivyo kwa sasa ombi yenu ni gani?
Ajenda yetu kwa watu ama kwa serikali ama kwa jamii yoyote waweze kutusaidia ndio tuweze kupata ile mwili kuweza kufika mahali tuko, hata kama tunasasika mahali popote, bora tu itufikie mahali hapa, kwa sababu sisi hatuna uwezo yoyote. Yes.
Alto,
Jina lake naitwa Aloto, Mere Aloto Eregai.
Mere Alto. Ngide nakatokang ibere
Hii watoto ni ya dada yangu,
todaun itiokeng,
mama yao akaaga
amin robo angabali.
na mimi nikaenda nikawalete.
Tokona eboyo daang amana akanisa,
Hata mahali ninakaa hapa ni shamba ya kanisa.
ani robo anachakun ngakiro nu,
Na wakati mambo ilipokuja,
mam robo nabo iche itwaan ni elose.
sina msaada ingine ambaye hao watoto wataenda.
Atamar bo ani meere cha ngisirikale tangarakinete.
Nikasema ya kwamba pengine serikali ndio itanisaidia.
Ekon robo neni.
Ninakaa namna hiyo.
Ngitunga lu na edaunor itiokeng tokitani akauren kech lokolong auri.
Hii watoto wakati mama yao aliaga, hata baba yao akawashilia hawa.
Nyayeni ayong itwaan ni eyei.
Hata sijui mahali yako.
Toosik robo cha ngitunga lu adikang,
Akawasha hawa watoto wakiwa wadogo.
atolot robo angabali.
Na mimi nikaenda nikawalete.
Potu robo cha kidepa ekibarua kech lokimuj robo.
Wakafanya ile kibarua yao ambayo wanafanya tu.
Ikote ngakiro nguna neni.
Hiyo mambo liko namna hiyo.
Labda anaweza tuambia vile anahisi kwamba huyu mtoto ako mbali na amekufa na hana uwezo.
Iweze hiyo tolimu kwa ngin namna to ni alna ni atoniki tanyu na tanyu dirgala ngarakin yo kwani. Kwa ngina kingithita hiyo.
Ataanyu tokona ayong nakolong ejira robo inakeng, ayeni tokona nikolong atamar nibe nirimo robo ngakwapin na atoyen.
Anasema wakati tu basi yeye si mtu ambaye amesunguka
Echiechi robo na kach alokaas akech ani.
mainchi ajue. Basi huyo msichana alikuwa anajitafutia tu ndio akafika pale mbali mali yako.
Tokokes.
Ningejua aje?
Tokona eirari atamar adaun, kiira robo akwaan atamar ekokini aliwae.
Basi wakati nimesikia ripoti ya kwamba ameaga, nikashindwa ya kwamba nitafanya nini na nitaanza wapi.
Eirakinea, ekoni robo neni kongina.
Hivyo ndio nimekaa nikiwa ninajiuliza.
So wanataka usaidizi.
Basi kwa hivyo beyongo, kwa hivyo thagio kingarakin. Thagio kingarakin kwani kwa ngina kingithayo.
Ngesi robo akingarakin robo na ayauna robo anakop kang.
Basi anasema wito ambaye ako nayo, vile ambayo ule mama ule dada anaweza letwa pale, basi ndio aweze basi vile ataletwa kwa huko ndio itakuwa msaada kwa yeye.
Mam robo ibore aleunea,
Maana hana nguvu ya kuleta kutoka huko.
mam robo.
Hana.
Sawa, asante. Hiyo ni mzuri kabisa.
Ya mama iko clear.
Hiyo iko chonjo sana.
Haya, njoo.
Tukaweza kuwa na kuchanganyikiwa kwa sababu hakuna chochote tuko nacho, na pale mali ambaye mtu amekufia ni mbali, inahitaji ndege ili tufike mali inafaa kufika Nairobi. Pili ni kwamba hapa mali tuko sasa, ambaye ni hii venue, hapa ni uwanja ambaye hata si yetu, ni uwanja ya kanisa, na hapa ndio internal family inapatikana. So tukaona ya kwamba afadhali hata tungeomba serikali jinsi ambayo anaweza tusaidia tuweze kupata kazini yangu kutoka Saudi Arabia vile anaweza kuja kufika Nairobi. Hapo kwingine tunaweza kuwa tunaomba hapo moja mbili ili tusaidike. Tatu ninaomba viongozi wetu wa kaunti ya Laikipia, haswa gavana wetu Honorable Joshua Irongo, pia na MP wetu wa Laikipia West Wachira Karani, na ma MCAs, haswa MCA John Gichuki ambaye ni Joali. Tungeomba msaada ya viongozi wetu kwamba tukiwa tunapitia njia panda kama hii, tungeomba msaada ndani mwao kwamba waje watusaidie ili tuweze kuondoa mzigo kama huu ndani ya familia hii ambayo iko chini. So Mimi ningeshukuru tu kama wanaweza respond ya kwamba wanaweza tusaidia, kwa sababu kutoa pia ni hiari. So ningeomba Mungu awasaidie waweze kutusaidia ili tuweze kupumzisha dada yetu atakaposaidiwa tufikishe. So Mungu awabariki sana.
Pengine mliweza kufikiwa na ujumbe vipi? Hiyo habari ya kifo chake mliwapata vipi?
Okay, kuna msichana mmoja ambaye ako na yeye kule. Aliweza akawa anatafuta mtu anaitwa Jack kwa simu ambaye wanaongeanga online. Jack ni ndugu yake ambaye ni tumbo moja na yeye marehemu. Huyu msichana akawa anamtafuta akakosa. Alipopatikana alipatikana akiwa late kwamba huyo dada yake ameaga 2 hours ago. So alipoambiwa akaambiwa hiyo habari, na kwa moja kwa moja akaturaisia hiyo issue na akatuambia kuna ajali imepatikana kule, mtu ameaga dunia.
So ugumu ya familia ambayo mmepitia ni gani?
Na huo ujumbe mlichukulia vipi?
Okay, ujumbe tulipoletewa ujumbe, kitu ya kwanza tuliweza kuja kupata mama ambaye huyu mama ana chochote, ndio anakanga na hiyo watoto. That is why unaona hiyo mtoto akakuja akaenda kujitafutia. Huyo mama tulipokuja tukatangulia kwa huyo mama, maana ni mzee, tukasema tu save kwanza maisha ya huyo mama kwa hiyo information tuweze kusave mama. Tukakuja kwa mama na tukaongea na mama na tukaweza kutuliza mama. That is hiyo habari ilipokuja ndo tukaweza kupatia mama ikiwa na utulivu, ndio mama ako mpaka sasa. Kwamba tulipokuwa na hiyo habari, tulipomalizana na mama tukapata ugumu ya familia. Huyo mama ako chini ya kabisa, hana shamba ambaye ni lake, hana chochote mali ya kupumzisha hiyo mtoto, na mziba ya mtoto iko mbali kiwango ya kwamba inahitaji kusafiri na ndege, kusafiri na magari ili afikishiwe. Mama akalia akaomba vile msichana anaweza fikishiwa. Tukaweza kutuliza mama, ndio tukasema ya kwamba tutalilia viongozi tuone jinsi ambayo tunaweza save maisha ya huyo mama.
Ilifikaje mpaka akaenda Saudi Arabia?
Okay, ni njia ya utafutaji. Ndio maana alipofika Saudi Arabia alikuwa anafanya kazi Nairobi ya housemaid. Alipokuwa akifanya kazi ya house girl pale Nairobi, aliweza kujihesabia pesa zake tu, kujisanyia. Hata sisi mstuko tulipopata ni siku moja alipopiga simu online, akaongea na ndugu yake huyu ambaye anaitwa Jack, akamwambia ako Saudi Arabia. Na alipoulizwa alienda kivipi, akasema alienda kwa njia ya utafutaji, na akamekaa kule zaidi ya miaka 3. Sasa.